Hii ni DUNIANI Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika, Washington DC. Maoni mbalimbali yamemiminika baada ya mgombea urais Joe Biden, Mdemokrat hapa Marekani, kumchagua Kamala Harris kama mgombea mwenza. Ilhan Omar, Mmarekani wa kwanza mwenye asili ya Kisomali kuwa mbunge, ameshinda kura za awali kurejea bungeni. Takriban watu 81 Sudan Kusini wameuawa katika mapigano makubwa baina ya raia waliokuwa na silaha na wanajeshi wanaofanya shughuli ya kupokonya silaha kwa wananchi. Siku nyingine tena, naitwa Mary Mgawe na kukaribisha katika matangazo haya DUNIANI Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Tunaanza na taarifa hapa Marekani ambapo Wademokrati wengi katika chama, wakiwemo baadhi ya wanawake ambao walitajwa huenda wangechaguliwa na Joe Biden kuwa katika tiketi ya kuwania urais, wamefurahishwa na uteuzi wa kihistoria wa Seneta Kamala Harris kama mgombea mwenza wake. Hadija Riami anatuarifu zaidi katika taarifa hii.
These are the kinds of things that I think about and would be committed to implementing, because this is well within our power.
Mbali ya kuwa mwanamke wa kwanza kuwa katika tiketi ya urais katika chama kikubwa, pia ni Mmarekani wa kwanza mwenye asili ya Kihindi. Mama yake Shyamala Gopalan alizaliwa Chennai na kuhamia Marekani ili kusomea programu ya udaktari katika chuo kikuu cha Berkeley. Kama alivyo Barack Obama, Harris anatokea katika jamii mchanganyiko. Harris amejihusisha katika jamii za rangi zote na kuwafikia watu mbalimbali pamoja na wapiga kura. Kuna historia kubwa iliyopo kuhusiana na uteuzi wa Harris. Ni mwanamke wa kwanza ambaye si mzungu kuteuliwa kuwania nafasi ya makamu rais. Baba yake ni Mjamaika na mama yake ni Mhindi. Harris mwenye umri wa miaka 55 ni seneta wa mara ya kwanza maarufu katika chama cha Democratic. Baadhi katika eneo lake analotokea huko Oakland, California, wanakabiliana na hisia baada ya kusikia jina la Harris kuwa amechaguliwa na Biden kuwa mgombea mwenza.
I'm really excited about it. I love Kamala. I love everything that she represents.
Nimefurahishwa sana na hili.
I think that she's going to bring
Nampenda Kamala. Napenda kila kitu anachokiwakilisha. Nadhani ataleta nguvu kubwa na msisimuko mkubwa huko White House. Tunahitaji mwanamke mweusi na nadhani yeye ndio anafaa kufanya hivyo.
I do not believe you are a racist. And I agree with you when you commit yourself to the importance of finding common ground.
Kwa kumchagua Harris, Biden anakumbatia hasimu wake wa zamani katika uchaguzi wa awali wa chama cha Democratic ambaye alikuwa na ukali usio wa kawaida wakati wa kampeni.
Of two United States, there have been three impeachments of a president of the United States in the over 2 centuries of our history.
Rekodi ya Harris kama mwanasheria mkuu wa California na mwanasheria huko San Francisco alizungumziwa sana wakati wa uchaguzi wa awali wa chama cha Democratic na kuwazima baadhi ya waliberali na wapiga kura weusi vijana ambao walimuona kuwa alikuwa nje katika masuala ya kibaguzi kwenye mfumo wa kisheria na ukatili wa polisi.
This is the most serious in terms of the charges. The kind of fight and work that you have always put into investing in the future of America. We will elect Joe Biden as the next president of the United States.
Alijaribu kuyaelezea kwa kina masuala haya na kujitangaza mwenyewe kuwa ni mwendesha mashtaka mwenye maono ya kimaendeleo ambaye alikuwa anaunga mkono mageuzi katika jeshi la polisi.
I am so proud to endorse Joe Biden to be the next president of the United States.
Biden ambaye alihudumu kwa miaka 8 kama makamu rais wa Barack Obama alitumia miezi kadhaa kupima nani anafaa kujaza nafasi hiyo huko White House. Aliahidi mwezi Machi kuwa atamchagua mwanamke kama makamu wake wa rais na kupunguza wasiwasi miongoni mwa Wademokrat kwamba kinyang'anyiro cha urais huenda kitakuwa kati ya wanaume wawili wazungu walio katika miaka ya 70. Rais wa zamani Barack Obama amesema katika taarifa yake kwamba Biden, makamu rais wake wa zamani, amefanya maamuzi sahihi kabisa. Wengine ambao walitajwa huenda wangechaguliwa kwa nafasi hiyo wamempongeza na kumuunga mkono Harris na bwana Biden. Susan Rice ambaye atamuunga mkono kwa nguvu zake zote na nia ya dhati, amesema.
Shot, or you do what you have to do with perhaps transfusion.
Rais Donald Trump anasema ameshangazwa kidogo kwamba hasimu wake mdemokrat Joe Biden amemchagua Kamala Harris kama mgombea mwenza.
It's real care for America's seniors as we develop the vaccine. One of the reasons that surprised me, she was probably nastier than even Pocahontas to Joe Biden.
Moja ya sababu ambazo zimenishangaza ni kwamba kwa kweli hakuwa na ustaarabu kwa Pocahontas.
She was very disrespectful to Joe Biden, and it's hard to pick somebody that's that disrespectful.
Kwa Joe Biden alikuwa mtu asiye na heshima kabisa aliposema maneno wakati wa mdahalo. Hakuwa mtu mzuri kwa Joe, Nilidhani asingemchagua.
And She said things during the debates.
Wanawake wawili tu waliwahi kuteuliwa kwa wagombea weza katika vyama vikubwa.
And then the Voting Rights Act, you're familiar, of course, with that, I assume, yes?
Chama cha Democratic kiliwahi kumteua Geraldine Ferraro mwaka
And under the
I extend a very warm welcome to
1984
not been given an
Judge Kavanaugh.
na chama cha Republican kilimchagua Sarah Palin mwaka 2008.
opportunity to have a meeting. And I want to thank you because you clearly have nothing to gain for what you have done.
Vyama hivyo havikushinda katika uchaguzi mkuu. Khadija Riami, VOA, Washington.
You have been a true patriot in fighting for the best of who we are.
Shukran sana Khadija Riami kwa taarifa hiyo. Na tukiwa bado tuko Marekani, Ilhan Omar, Marekani wa kwanza mwenye asili ya Kisomali kuwa mbunge, ameshinda kura za awali kurejea bungeni baada ya changamoto kali kutoka kwa mpinzani wake aliyekuwa na ufadhili mkubwa na ambaye alijaribu kutumia swala la mashuhuri wa Omar dhidi yake. Ushindi wa Omar ni miongoni mwa ushindi wa kizazi kipya cha wabunge wenye maendeleo. Omar anayewania muhula wa pili bungeni mwezi Novemba alimshinda kirais Antoine Melton Moxey, wakili na mpatanishi aliyechangisha mamilioni ya dola kumpinga Omar na mgombea watatu. Amepanua wigo wake wa ushindi kwa asilimia 57 ya kura dhidi ya wapinzani wake wawili katika uchaguzi unaolinganishwa na ule wa mwaka 2018 ambao alipata ushindi kwa asilimia 48 ya kura. Wilaya ya Omar ni ya Wademokrat na anatarajiwa kushinda katika uchaguzi mkuu wa Novemba. Na tutupie jicho huko Afrika ambapo maafisa usalama wa Sudan Kusini wamesema takriban watu 81 wameuawa katika mapigano makubwa baina ya raia waliokuwa na silaha na wanajeshi wanaofanya shughuli ya kuondoa silaha mikononi mwa wananchi. Ikiwa inadhaniwa kwamba silaha nyingi zilizokuwa mikononi mwa raia na mapambano baina ya jumuiya pinzani ni ya kawaida, kunyang'anya silaha watu ni changamoto kubwa katika serikali ya umoja iliyoundwa mapema mwaka huu kufuatia mpango wa kumaliza vita vya wenyewe kwa wenyewe vilivyodumu kwa miaka 6. Msemaji wa jeshi Sudan Kusini amesema vijana walio na silaha walivamia kambi ya jeshi usiku mara mbili na kupigana baina ya pande mbili na baadaye kwa muda mrefu. Miongoni mwa waliokufa ni wanajeshi 55. Katika eneo ambalo mifugo ni muhimu kuliko fedha taslimu, watu wanataka kujilinda wenyewe dhidi ya mashambulizi ya mara kwa mara katika jumuiya.
Watu watatu wamekufa kusini mwa India katika mji wa Bengaluru kufuatia makabiliano makali kati ya polisi na waandamanaji kufuatia habari za uchochezi zilizoandikwa kwenye mitandao ya kijamii kuhusu Mtume Muhammad. Kituo cha polisi kimeshambuliwa na waandamanaji huku nyumba ya mwanasiasa na magari kadhaa vikichomwa moto. Mkuu wa polisi mjini Bengaluru amesema kwamba polisi wamedhibiti hali hiyo, akiongezea kwamba polisi walifyatua risasi za moto kuwatawanya waandamanaji baada ya kutumia gesi ya kutoa machozi na virungu. Watu 110 wamekamatwa kwa kuharibu mali na kushambulia kituo cha polisi. Mmiliki wa gazeti la Apple Daily la Hong Kong Jimmy Lai na mwanaharakati wa kutetea demokrasia Agnes Chow wameachiliwa kwa dhamana. Wawili hao walikamatwa Jumatatu katika msako wa kutekeleza sheria ya usalama wa taifa iliyopitishwa na Beijing. Lai hajasema chochote baada ya kuachiliwa kwa dhamana ya dola 38,461 na dola 25,805 kwa wadhamini wake. Wanashutumiwa kwa kushirikiana na nguvu za nje kuhujumu masuala ya ndani ya Hong Kong. Na wabunge wenye msimamo mkali nchini Iran wamepiga kura ya kupinga uteuzi wa waziri wa biashara uliofanywa na Rais Hassan Rouhani, ikiwa ni hatua ya kwanza ya kuonyeshana ubabe kati ya makundi yanayotofautiana tangu bunge hilo liliporejea vikao vyake baada ya kuahirishwa kutokana na janga la virusi vya korona. Taarifa iliyoandikwa kwenye wavuti wa bunge la nchi hiyo inasema kwamba wabunge wamekataa uteuzi wa Modares Khiabani kwa waziri wa viwanda, madini na biashara. Spika wa bunge Mohammad Bagher Ghalibaf amesema kwamba wabunge 144 wamepiga kura ya kukataa uteuzi huo huku 104 wakiunga mkono. Bunge la Iran lina wabunge 290. Kulingana na sheria mpya, ni lazima kwa Rouhani kuwatambulisha watu anaowateua kuwa mawaziri kwa baraza lake katika muda wa miezi 3 ijayo.
Ulikuwa unatizama habari mbalimbali za dunia ulimwenguni. Unaweza kufuatilia matangazo yetu kupitia mtandao wetu wa VOA Swahili.
Na leo ni siku ya vijana ulimwenguni. Siku hii inaadhimishwa chini ya kauli mbiu vijana kujihusisha na programu za maendeleo ulimwenguni. Ripota wetu huko Mombasa, Amina Chombo, anaangazia mashirika ya kijamii yanayohusisha vijana nyanjani kushughulika na masuala ya usalama, hii ikiwa mojawapo ya ajenda za maendeleo ulimwenguni. Tuitizame taarifa yake kwa kina.
Uchukuzi wa pikipiki ama bodaboda ni maarufu sana Kenya. Takwimu za kituo cha kitaifa cha utafiti kuhusu uhalifu zinaonyesha kuwa asilimia 43.7 ya waendesha bodaboda ni vijana walio na elimu ya msingi. Licha ya kurahisishia usafiri wa umma, sekta hii imechangia uhalifu, kutumiwa na majambazi na wengine wakihusishwa na ugaidi. Ripoti hiyo ya utafiti mwaka 2019 imeonyesha kuwa uhalifu uliotekelezwa kupitia bodaboda ulihusisha wizi, uvamizi na wizi wa mabavu. Mfano, tukio hili lililozungumziwa sana katika mitandao ya kijamii Kenya. Shirika la kijamii la Stretchers Youth Organization Changamwe Mombasa limekuwa likihusisha zaidi ya wanabodaboda 1500 kuwa mabalozi wa amani na usalama. Vijana hao wanahamasishwa katika maeneo mbalimbali ya kazi zao wakisubiri wateja kuwasafirisha.
Tangu tuanzishe huu mradi saizi ni miaka moja na kama miezi 5 hivi imepita, unapata uhalifu umepungua zile ambazo zilikuwa zinaripotiwa watu wakitumia bodaboda.
Hapa wapo katika kikao cha mlo wa mchana, wanakutana na viongozi wa bodaboda wanaohudumu katika steji kadhaa Mombasa. Mmoja baada ya mwingine wanazungumzia namna wanavyojimudu kukabiliana na uhalifu kazini.
Watu wa Stretchers Youth Organization pamoja wakishirikiana na watu wa Search for Common Ground wameweza kutuleta pamoja. Tumefanya several workshops in our stage talks ambapo tumeweza kuelezana kuwa ni vipi tunaweza imarisha masuala ya security.
Baadhi ya wanabodaboda hao wamejumuishwa katika kamati za usalama na amani katika maeneo wanayotoka. Shirika la Search for Common Ground linalofadhiliwa na Umoja wa Ulaya EU kupitia mradi wa Inuka na mashirika ya kijamii nyanjani linaendeleza miradi ya kukomesha mizozo na kukabiliana na itikadi kali katika eneo la pwani ya Afrika Mashariki. Mkurugenzi wa shirika hilo katika eneo la Swahili Coast inayojumuisha Kenya na Tanzania, Judy Kimamo, anasema mradi huo umepunguza matatizo ya kiusalama kwa asilimia 65.
Kwa hivyo hawa wadau wawili, jamii na serikali, ni vizuri kwamba wanapatana na wanaongea mambo ya mizozo ile inapatikana, lakini sana sana kujenga uhusiano. Ndio shida ikipatikana wako na njia na mbinu mbadala za kuongea na kutatua zile shida ambazo zinakuja kwa jamii, bila kutatua hizo shida kwa fujo, bila kutatua hizo shida kwa malumbano na bila kutatua hizo shida kwa kulaumiana.
Amina Chombo, VOA, Mombasa.
Shukran sana Amina Chombo kwa taarifa hiyo kutoka Mombasa, na ni matumaini yangu basi vijana watazingatia kauli mbiu ya mwaka huu kwamba vijana kujihusisha na maendeleo ulimwenguni. Tuangalie taarifa nyingine huko Mali ambapo maelfu ya watu waliingia mitaani huko Mali katika mji mkuu wa Bamako Jumanne wakitoa wito tena wa kumtaka Rais Abubakar Keita kujiuzulu licha ya kuwepo maridhiano ya kimataifa kutatua mzozo wa kisiasa nchini humo ambayo yaliwahi kufanyika. Maandamano yaliongozwa na umoja wa upinzani unaojiita M5-RFP yamezuka tangu mwezi Juni, yakisababishwa na uchaguzi wa ndani uliopingwa, shutuma za rushwa dhidi ya serikali na utawala mbovu. Mvutano umeenea zaidi mwezi Julai wakati polisi walipowapiga risasi na kuwaua waandamanaji takriban 11. Nchi za kieneo zenye nguvu zina wasiwasi kuwa ghasia za muda mrefu zitadhoofisha mapambano dhidi ya wanamgambo wa Kiislamu wenye msimamo mkali katika eneo hilo, wengi walioko Mali. Keita alitarajia kwamba mashauriano na wapinzani wake pamoja na mapendekezo kutoka kwa ujumbe wa wapatanishi wa ECOWAS vitasaidia kutuliza waandamanaji na kukidhi matakwa yao. Wapinzani wengi wanaonekana kuwa na msimamo ule ule, wakifurika katika uwanja mkubwa wa Uhuru Bamako Jumanne, wakipaza sauti zao, Keita jiuzulu na usikilize watu wako. Ni hayo tu katika sehemu yetu ya pili matangazo ya Duniani Leo. Usiondoke kando ya televisheni yako, tutarejea tukiwa na habari nyingine kemkem zenye mvuto zaidi, vile vile ile makala ya teknolojia siku ya leo. Usiondoke kando ya televisheni yako.
Barabara kabisa. Ni sehemu ya pili ya matangazo haya ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Rais wa Guinea Alpha Conde ametangaza uchaguzi mkuu utafanyika Oktoba 18 mwaka huu. Tume ya uchaguzi ilipendekeza tarehe hiyo, lakini rais alikuwa hajatia saini bado kuidhinisha kufanyika kwake. Hata hivyo, rais hajathibitisha kama atakubali uteuzi wa chama tawala agombee tena kwa muhula wa tatu. Wiki iliyopita chama tawala kimemteua Rais Conde licha ya katiba kutaka mihula miwili tu ya uongozi wa rais. Alinukuliwa na shirika la habari la Reuters akisema kwamba leo nyinyi mmeongea na vyama vimeongea, washirika na watu wengine pia, nitalitilia mkazo hilo. Rais anachukua fursa ya katiba mpya kuepuka ukomo wa utawala wa mihula miwili. Upinzani ambao ulisusia kura za maoni mwezi Machi unatarajiwa kukosoa uteuzi huo, lakini wachambuzi wa kisiasa wanasema jambo la kuzingatia na kusimamia katiba ni muhimu ili kuepusha ghasia na matatizo nchini humo wakati wa uchaguzi. Na tuangalie taarifa nyingine ambayo imekita habari mbalimbali hasa wakati huu ambapo kuna janga la virusi vya korona duniani. Russia imesema leo chanjo ya kwanza ya COVID-19 itakuwa tayari kwa madaktari ndani ya wiki mbili na imetupilia mbali wasiwasi uliotolewa na baadhi ya wataalamu wakati wa kupitishwa kwa dawa hiyo ya chanjo kuwa ina hofu ya usalama na pengine ifanyiwe uchunguzi zaidi. Rais Vladimir Putin amesema Jumanne kwamba Russia imekuwa nchi ya kwanza kutoa idhini ya kupitishwa chanjo ya COVID-19 chini ya miezi miwili ya vipimo vya binadamu. Chanjo hiyo bado haijakamilishwa katika jaribio lake la mwisho. Ni 10% tu ya majaribio katika zahanati yamefanikiwa, na baadhi ya wanasayansi wanahofia kwamba Moscow inaweza kuwa inaiweka nchi katika ufahari kabla ya kuzingatia zaidi masuala ya usalama wa chanjo hiyo. Hata hivyo, waziri wa afya wa Russia amesema inaonekana kuwa washirika wenzao wa kigeni wanatathmini mafanikio ya dawa hiyo ya Russia na wanajaribu kutoa mawazo yao ambayo katika mtazamo wa Russia hayana msingi wowote kabisa. Lakini wataalamu wengine wanahoji kwamba ingestahili kusubiriwa majaribio ya mwisho ili kuhakikisha kwamba chanjo hiyo inafaa kwa binadamu. Na tunaangalia taarifa nyingine, tuangalie taarifa nyingine ni kwamba kutokana na kuathirika kwa kiasi kikubwa cha utalii wa nchi za Afrika Mashariki ambazo zinategemea mapato yake makubwa kutoka sekta ya utalii, serikali zimeanza kuhimiza utalii wa ndani, hasa wakati huu ambapo kiasi cha watalii kutoka nje kuingia nchi za Afrika Mashariki kimeshuka kwa kiasi kikubwa. Nchini Kenya, mbuga ya Masai Mara ni moja ya mbuga zilizoathirika kwa kiasi kikubwa, hasa wakati wa uhamiaji wa wanyama ambapo kwa kawaida huwa ni kivutio kwa watalii wengi wa ndani na nje. Hubbah Abdi anafafanua zaidi kutoka Nairobi katika taarifa hii.
Kwa kawaida watalii humiminika Masai Mara kuona tukio kubwa la uhamaji wa wanyama katika mbuga ya Masai Mara nchini Kenya inayopakana na hifadhi ya taifa ya Serengeti ya Tanzania. Lakini kwa takriban miezi 5 Masai Mara ilikuwa kimya, watalii wakilazimika kukaa mbali kuepuka kusambaa kwa virusi vya korona.
Tumepoteza biashara, kina mama ambayo wanategemea kuuza shanga yao kwa watalii sasa hawana chochote ambayo wanapata, na ndio sababu sisi kama serikali ya kaunti sasa tunaendelea kupatia hizo jamii zinaishi karibu na mbuga ya Mara chakula, kwa sababu sasa hawakuwa na mapato yote ambayo wanapata.
Hata hivyo, shughuli za kawaida zimeanza kurejea katika baadhi ya mahoteli yaliyopata hasara kubwa baada ya sheria zilizowekwa kuzuia kuenea kwa virusi vya korona kulegezwa, huku watalii wengi wakionekana kuwa ni watalii wa ndani.
Hali naweza sema imekuwa mzuri tangu mipaka ya Nairobi na Mombasa ifunguliwe. Tumeona wageni wakija sana. Kama sasa hapa niko na chumba 75, lakini nimefungua chumba 40 na zote zimejaa. Na hawa wote ni watalii wa humu humu nchini.
Serikali ya Kenya inakiri kuwa itachukua kipindi kirefu kabla ya sekta hii kurudi katika hali yake ya kawaida, Huku Rais Uhuru Kenyatta akiwahimiza Wakenya kutembelea mbuga na migahawa ili kuinua sekta hii muhimu nchini Kenya. Mapema wiki hii, Wakenya na watalii wa kigeni waliungana na wakuu wa serikali ya Kenya na viongozi wengine mashuhuri kushuhudia safari ya nyumbu kutoka mbuga ya Serengeti ya Tanzania hadi Masai Mara nchini Kenya, hatua inayonuia kufungua milango tena ya mbuga hii.
Tumeshuhudia kuona hawa wanyama ambao huvuka mto kutoka Tanzania kuja Kenya. Tumewaona walikuwa wengi sana wamevuka mto. Imechukua muda kwa sababu lazima tukue na patience ya kuwangojea. Hawaendi na saa, wanaenda wakisikia wako tayari kuvuka hiyo mto.
Tumefurahia sana kwa sababu leo tumeshuhudia wanyama wakipita kwa mto kutoka upande ule mwingine kuingia upande huu mwingine wa Mara. Wanyama wengi sana na tumefurahia, watoto wamefurahia na sisi wote tumefurahia.
Katika kipindi hiki, sekta ya utalii inapitia wakati mgumu sana, watu wengi wakipoteza ajira huku serikali ikipoteza mapato. Kurejelewa kwa safari za ndege za kimataifa kunatazamiwa kuzidisha kasi ya kuinua sekta hii muhimu licha ya vizingiti vingi, ikiwa ni pamoja na mapato ya wale wanaotegemewa kutalii nchini kudorora. Hubbah Abdi, VOA.
Kazi nzuri Ubabdi kutoka Nairobi. Na hivi sasa basi, mtazamaji, tizama video hii inayoeleza kuhusu utaratibu wa upigaji kura Marekani katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Novemba mwaka huu, ambapo kinyang'anyiro zaidi kinaonekana kuwa kwa Mdemokrati Joe Biden na vilevile Mrepublican Rais wa Marekani Donald Trump.
Mikutano ya kuwateua wagombea urais haikuanza katika miaka ya zamani sana hapa Marekani. Wakati huo vyama vya kisiasa viliitisha mikutano ambayo makundi madogo ya viongozi katika chama walichagua wagombea. Ilikuwa mpaka wakati wa uchaguzi wa rais wa 12 mwaka wa 1832 vyama vilianzisha mikutano mikuu ya chama kuchagua wagombea wao. Kulikuwa na mambo ya kushangaza katika kuchagua wagombea katika mikutano hiyo. Baadhi ya mikutano mikuu ilichukua muda mrefu kumtaja mgombea. Mwaka wa 1924 chama cha Democratic kilitumia siku 16 kupiga kura 109 kumchagua mgombea John Davis ambaye aliishia kushindwa katika uchaguzi na mgombea Mrepublican Calvin Coolidge. Mikutano mikuu ya sasa inafanyika kwa haraka kuliko hapo awali. Wajumbe wengi walichagua wagombea wao kupitia mikutano ya makundi katika chama au uchaguzi wa awali. Mgombea aliyeteuliwa anajulikana kabla ya mkutano mkuu kuanza. Mikutano mikuu bado inakuwa na mambo ya kushangaza. Wateuliwa mara nyingi wanataja wagombea wenza katika mkutano mkuu. Kwa sababu inarushwa moja kwa moja na televisheni, mikutano huvutia wapiga kura wengi wanaojaribu kuamua nani wa kumpigia kura mwezi Novemba. Janga la COVID hata hivyo limelazimisha vyama vyote viwili kubadili mipango yao mwaka huu wa 2020. Vyama wakati huu vinategemea mikutano kwa njia ya mitandao bila ya mikusanyiko mikubwa ya wafuasi waaminifu wa chama kuhudhuria.
Ni wakati sasa kupata habari za kiteknolojia. Mtazamaji, ikiwa ni Jumatano, kama ilivyo kawaida yetu, tunakuwa na habari hizi za sayansi au teknolojia. Simu iliyotengenezwa nchini Uganda inaweza kutumika kupima joto la mwili wa mtu na kusaidia kubaini kama ana dalili zozote zile za ugonjwa wa COVID-19 au la. Kampuni ya Kichina ya Simi Mobile inasema inatumai kwamba Wizara ya Afya ya Uganda itashirikiana nayo ili kuiwezesha kuuza vifaa hivyo kwa wingi kote nchini humo. Basi nimpishe mwenzangu BMJ Muriithi, mtaalamu wa masuala ya teknolojia, kutufafanulia zaidi. Je, hii kulikoni?
Katika vita dhidi ya ugonjwa wa korona, kampuni ya Simi Mobile inatumai kwamba teknolojia inaweza kusaidia pakubwa. Kampuni hiyo ya Kichina hivi karibuni ilizindua simu yake ya smartphone iitwayo G507 Ambayo kwa upande wa nyuma ina kifaa kinachoweza kupima joto la mtu, inadaiwa kuwa ya kwanza kama hiyo barani Afrika. Mkurugenzi mkuu wa kampuni hiyo David Beche Mokware anasema iliwachukua takriban miezi 4 kuunda simu hiyo.
One of the key most important thing
Moja ya mambo muhimu ni kwamba tutasaidiaje dunia au tutasaidiaje serikali ya Uganda au bara zima la Afrika katika kukabiliana na janga la COVID-19. Na kwa hivyo bila shaka, wakati tukianza, ilibidi tuangalie ni kifaa kipi ambacho watu wanakihitaji wanapojaribu kukabiliana na COVID-19 wakati wanapima joto la mwili wa mtu.
Dalili kuu za virusi vya korona ni homa, kikohozi kikavu, kushindwa kupumua na uchovu. Wataalamu wanasema kupima joto la mwili kunasaidia kupunguza hatari ya maambukizi, ila hakufai kuchukuliwa kama njia pekee ya kujikinga. Watu wenye virusi hivyo wanaweza kuambukiza wengine hata kama hawana homa. Beche Mokware anadai kwamba G507 ni nzuri kuliko vifaa vya kawaida vya kupimia joto.
In this built-in gun temperature in the phone, it does what we call self-calibration.
Kifaa hichi kilicho kwenye simu kinajibadilisha chenyewe. Mradi umeitayarisha simu yako na umeunganishwa na mtandao wa internet, simu inajirekebisha yenyewe, ambayo huenda ni tofauti na vifaa vingine vya kupima joto ambavyo vinahitaji kufanyiwa marekebisho mara kwa mara ili kupata matokeo ya uhakika.
As long as you have configured your phone and you're connected to the internet, the phone does self-calibration, which may be quite different with the other gun temperatures, which require regular.
Anasema teknolojia inaweza kusaidia kwa kiasi kikubwa kuimarisha uwezo wa nchi hiyo kukabiliana na kuenea kwa COVID-19 hata ingawa haijapata kibali kinachohitajika. Baada ya kufungwa kwa shughuli nyingi kwa karibu miezi 4 nchini humo, mamlaka zimeanza kulegeza masharti na kuruhusu baadhi ya shughuli kuanza tena.
The innovators have come with a solution that we need at this time.
Wabunifu wamekuja na suluhisho tunalohitaji kwa wakati huu, na tunatumai kwamba watapata vibali vinavyohitajika hapa nchini na kimataifa ili kuhakikisha kwamba kifaa hiki kinatimiza kanuni zote kama vifaa vingine vya kupima joto ambavyo tayari tunavitumia.
And we hope it will go through the required approvals locally and internationally to ensure that it meets the standards with the same temperature gun there.
Lakini suala moja ambalo ni changamoto ni bei ya simu yenyewe. Kwa sasa inauzwa kwa dola 100 za Marekani, hata ingawa bado ni rahisi kuliko vifaa vingine vya kawaida vya kupima joto nchini Uganda, ambavyo kwa wakati mmoja vilikuwa vinauzwa kwa hata dola 400 za Marekani baada ya serikali kutangaza kufunguliwa kwa shughuli za kawaida. Kutoka meza ya sayansi na teknolojia, BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika.
Shukran sana kuwa nasi katika kipindi chetu cha Duniani Leo kutoka VOA Swahili. Naitwa Mary Mgawe. Kama kawaida, kwa niaba ya wenzangu wote ambao wameshiriki kuletea matangazo haya, tunakushukuru sana kwa nasi. Kesho nayo ni siku, usiache kututizama katika Duniani Leo. Tutakuwa na kile kipindi cha burudani katika sehemu yetu ya pili. Tembelea mtandao wetu wa voaswahili.com. Shukran.